Siku chache tu baada ya wafuasi wa Trump kuvamia jengo la bunge la Marekani kutaka kusitisha upigaji kura wa kurasmisha ushindi wa rais mteule Joe Biden, Wademocrat katika bunge wanaonekana hapa wakiondoka katika jengo hilo wakati wa shambulizi la Januari 6. Hivi sasa wako katika hatua ya kutaka kumwondoa mamlakani Rais Donald Trump.
To declare President Donald J. Trump incapable of executing the duties of his office.
Hatua ya kwanza, azimio la kumtaka makamu rais Mike Pence na wajumbe wengi katika baraza la mawaziri la Trump kutumia kipengele cha 25 cha katiba katika muda wa saa 24 kutangaza kuwa rais hafai kuendelea na uongozi.
If the vice president and the cabinet do not act,
Kama makamu rais na baraza la mawaziri hawatachukua hatua, bunge huenda likajitayarisha kusonga mbele na kumshtaki kumwondoa madarakani rais.
Pence hatarajiwi kuchukua hatua hiyo. Kura ya kumshtaki rais kumwondoa badala yake huenda ikafanyika katikati ya wiki. Trump anashutumiwa kwa kuchochea ghasia, uasi kutokana na taarifa zake kwa mtandao wa Twitter ambapo hivi sasa amefungiwa, na kwa matamshi yake kwa wafuasi wake muda mfupi kabla ya ghasia za Januari 6 kwenye jengo la bunge.
And if you don't fight like hell, you're not going to have a country anymore.
Ikiwa imebaki zaidi ya wiki moja tu kabla ya kuapishwa kwa Biden, Wademokrat wanasema ni lazima wachukue hatua haraka.
This was all out in the open.
Haya yote yalikuwa hadharani. Ilikuwa ni uchochezi wa wazi kuwataka watu kulizuia bunge kurasmisha matokeo ya baraza la uchaguzi.
Hatua hii itamfanya Trump kuwa rais wa kwanza katika historia ya Marekani kushtakiwa mara mbili kutaka kuondolewa madarakani.
A sitting president inciting an insurrection against the United States government.
Rais aliyopo madarakani anachochea uasi dhidi ya serikali ya Marekani. Nadhani ni jambo baya sana kwa rais kuwahi kufanya hivyo, na ujumbe lazima ufikishwe. Pili, kama atashtakiwa kuondolewa madarakani na kukutwa na hatia, hiyo itamzuia kutaka kuwania tena uongozi katika siku za usoni.
Kuna baadhi ya Warepublican wanaunga mkono hatua za bunge kutaka Trump awajibishwe kwa vitendo vyake.
I think the best thing for the country to
Jambo la msingi kwa nchi ni kwa yeye kujiuzuru.
Lakini Wademokrat tayari wana kura za kutosha kumshtaki kumwondoa madarakani. Huenda watasubiri kupeleka hoja hiyo kwenye baraza la Senate mpaka baadaye mwaka huu. Kesi ya kumshtaki huenda ikasimamisha shughuli zote za Senate na kudumaza siku 100 za kwanza za utawala wa Biden, huku akiwa na wingi wa wajumbe katika mabaraza yote mawili ya bunge. Khadija Riami, VOA, Washington.